Kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Shukuru sana kwa nafasi ya kusalimia, basi nishukuru na asanteni sana.
Iringa we! Mimi kwa kweli sitozungumza kama tumepoa hivi. Maana mimi kwangu kama mmepoa kwa waziri si ndio tutalala kabisa jamani. Wanasema ukiona yametokea mafuriko, ukaona ule mtu mrefu kuliko wote amezama, ujue mfupi kaishakufa. Sasa kama mimi mkuu wa mkoa sigalii salamu za mkuu wa mkoa hazijafika, watu wameshalala. Zikija za waziri wanakoroma kabisa, si ndio? Iringa hoye! Sekta ya afya hoye! Madaktari bingwa we! Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Iringa Comrade Peter Serukamba, naomba niwasilishe kwako salamu kwanza za ukaribisho. Karibu sana katika mkoa wetu wa Iringa, mkoa unaoundwa na wilaya tatu za kiserikali. Pamoja nami umepata nafasi ya kumuona mkuu wa wilaya ya Mufindi, mkuu wa wilaya ya Iringa na mkuu wa wilaya ya Kilolo wamewakilishwa katika shughuli ya leo. Lakini pia kwa kutambua ukubwa wa jambo hili, tumewaleta wakurugenzi wote wako hapa, wasimamizi wa sekta ya afya wote wako hapa, na kila mmoja anayehusika katika mchakato wa utoaji wa huduma na usimamizi wa huduma za afya tumemleta hapa ili liwe ni tangazo la kupokea heshima hii ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea. Tumpigie makofi rais wetu kwa mambo haya makubwa na mazuri. Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu wa Iringa ni miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri sana katika sekta ya afya kwa maana ya huduma na usimamizi wa sekta ya afya kwa ujumla. Nichukue fursa hii kukutambulisha kwako kazi nzuri na kubwa inayofanywa na wahudumu wa afya pamoja na wataalamu wa afya. Kweli sisi tunajivunia kuwa na madaktari, wauguzi na maafisa wanaosimamia sekta hii kwa upendo, ukarimu na unyenyekevu mkubwa sana kwa wananchi wetu. Umepata nafasi ya kupita katika hospitali hii ya Frelimo, umewaona wagonjwa na wahudumu. Kila mmoja anaona raha ya kuhudumiwa katika maeneo yetu. Tunafahamu kazi ya kuhudumia wagonjwa ni ngumu, lakini moyo wa upendo umeifanya kuwa rahisi ndani ya wilaya yetu ya Iringa. Tuwapigie makofi mengi tena watumishi wa sekta ya afya. Mheshimiwa Waziri, mkuu wetu wa mkoa wa Iringa alitamani sana kuwa nawe hapa kwa lengo la kukuonesha ni namna gani tunaisimamia kikamilifu sekta hii ya afya. Lakini kutokana na majukumu mengine ambayo Mheshimiwa Rais amemwamini kuyafanya kwa maslahi ya Wanairinga, hatuko naye leo. Na hapa nitumie fursa ya kurekebisha tu, mimi ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa na sio kaimu mkuu wa mkoa. Mwakilishi kwa maana ninamwakilisha kwa shughuli hii tu, ikiisha kale kanafasi kanaishi. Kwa hiyo sio kanikuta sokoni ukaniita kaimu mkuu wa mkoa. Shughuli yangu mimi inaishia hapa tu. Na huo ni utaratibu wa kawaida katika shughuli zetu za serikali. Kuna muda wa kukaimu na kuna muda wa kuwakilisha. Unakaimu kwa mujibu wa barua ya mamlaka, unawakilisha kwa mujibu wa shughuli maalum. Kwa hiyo ni shughuli maalum, nipigie makofi, nimejitoa kwenye kitanzi. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi, viongozi, watumishi na serikali ya mkoa wa Iringa, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo sekta ya afya imepewa kipaumbele katika sekta za kimkakati ndani ya nchi yetu. Na pongezi hizi zinaanza na Mheshimiwa Rais mwenye dhamana ya kutulea, kutusimamia na kutuongoza na kupanga kwa maslahi mapana namna ambayo sekta hii itasimamiwa. Lakini hakuna namna tutatenganisha shukurani hizi na mama hodari, mchapakazi na msimamizi na mwanamageuzi wa kweli wa sekta ya afya, wewe Dr. Ummy Mwalimu. Maana wewe sasa ni daktari wa afya kabisa. Nadhani mkoa tunakokwenda utaanza kuchoma na sindano, maana sekta ya afya chini yako imesimamia mageuzi makubwa. Tumekutana na programu hii ya madaktari bingwa ambao wanakuja kwenye wilaya zetu. Lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi. Lengo ni kusaidia uzoefu kwa madaktari walioko site. Lengo ni kuonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais katika utatuzi wa magonjwa sugu katika maeneo yetu. Lakini lengo ni kuanza kufikiri mambo makubwa ya kimkakati katika sekta ya afya. Kwa mkoa wetu wa Iringa hapa, Mheshimiwa Waziri, unatuletea zaidi ya bilioni 27 ambazo zinafanya kazi kwa dawa, vifaa, miradi na matumizi ya kawaida. Lakini pia kwa level ya hospitali ya rufaa tuna zaidi ya shilingi bilioni 5.9 ambazo zimekuwa zikiletwa hapa kuhakikisha kwamba sekta ya afya inasimamiwa vizuri. Hii ni ishara ya namna gani serikali ya awamu ya sita imejipanga kuhakikisha kwamba sekta hii inafanya vizuri. Tupige makofi mengi tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na kazi hii kubwa, niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Iringa katika wilaya ya Kilolo, wilaya ya Mufindi na wilaya ya Iringa na halmashauri zake zote pamoja na majimbo ya uchaguzi. Tumepewa baraka na fursa ya kufikiwa na madaktari bingwa. Yawezekana Yako maradhi ambayo ulikuwa kila ukienda unaambiwa hatuna daktari huyu, hatuna daktari huyu, hatuna daktari huyu. Hii ni fursa. Nenda kakutana na madaktari bingwa katika hospitali yako ya wilaya, waeleze changamoto yako, watakushauri na mengine yatatibiwa katika fursa hii ambayo wanakuja kwenye eneo lako. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wangu wa halmashauri, waheshimiwa wabunge, madiwani, toeni taarifa kwa wananchi wetu katika halmashauri zote kuhakikisha kwamba wanaitumia fursa hii vizuri ili wasaidie wale ambao walikuwa hawana gharama ya kwenda hospitali za mbali, wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kuwafikia madaktari bingwa. Sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemrahisishia mwananchi wa mkoa wa Iringa kumsogezea daktari bingwa pale pale alipo. Kwa hili tunastahili kupiga makofi mengi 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 sana. Kwa kina baba, kina mama, vijana, wazee na watoto, hii ni fursa ya kipekee ya kwenda kuhudumiwa kwa ubora na viwango vya juu sana. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kuwakumbusha na kuwahamasisha wananchi, naomba niwakaribishe sana madaktari bingwa ndani ya mkoa wetu. Kwanza Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza na awape kibali katika dhamira njema iliyowaongoza kuja katika programu hii. Tunafahamu daktari bingwa gharama yake ya huduma ni kubwa, upatikanaji wake ni mgumu, lakini mmeacha fedha, mmeacha fursa, mmeamua kuja kuhangaikia Watanzania wenzenu. Jamani, tuwapigie makofi watu hao. Katika hospitali zingine huko ambazo sitaki kutaja ni za umma au za private, kumuona daktari bingwa ni mchakato. Lakini Mama Samia amemleta daktari bingwa bila gharama yoyote kutoka kwa mwananchi kumfikia huyu daktari bingwa. Na hii inatokana na utayari walio nao. Tupate wapi tena watu kama hawa? Yaani nyinyi mbinguni mna siti, kifo tu kinawachelewesha. Siti zenu zipo. Nyinyi ni watu wema. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Kwa hiyo sisi Wanairinga tunawaahidi ushirikiano wa kutosha kwa muda na siku zote ambazo mtakuwa hapa. Tutahakikisha lengo la kuja kwenu linatimia, neema ya kuja kwenu inawafikia wananchi, lakini mazingira yenu ya kazi yanakuwa mepesi ili zoezi hili liache faida kubwa sana kwa wananchi wote wa mkoa wa Iringa. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Waziri, naomba nichomekee mambo machache. Jambo la kwanza, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa, tunafahamu kazi kubwa na nzuri ambayo tunaendelea kuifanya ndani ya mkoa wa Iringa, lakini tunayo changamoto ya udumavu ambayo katika taarifa zilizowasilishwa na wizara kitaifa sisi ni namba moja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wenyeviti wa halmashauri na madiwani, wananchi na watumishi, tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba changamoto ya udumavu inaondoka ndani ya mkoa wetu. Mipango hii na mikakati inashirikisha sekta binafsi na sekta ya umma, inashirikisha viongozi na wananchi, lakini bado tunayo changamoto moja. Japokuwa sisi mkoa wa Iringa ndio tunaonekana ni wa kwanza kwa changamoto hii, lakini wadau wote mliowaelekeza kwenye mikoa, Mheshimiwa Waziri, mmewapeleka kwenye mikoa inayoshika namba 2, namba 3, namba 4. Sisi namba 1, hakuna mdau mliyemwelekeza kwenye mkoa wetu. Hii inatusababisha juhudi zetu za serikali zishindwe kupata msaada wa wadau wengine. Maombi yetu, tunaomba kama ambavyo mmepeleka wadau kwenye mikoa mingine, basi milango ifunguliwe, wadau wengine waelekezwe kuletwa kwenye mkoa wa Iringa ili tushirikiane nao katika wilaya ya Kilolo, wilaya ya Mufindi, wilaya ya Iringa, watusaidie kupambana na hii changamoto ya udumavu ambayo kwa sasa tumeendelea kuwekeza nguvu ya kutosha ili kuiondoa kuwa changamoto ya msingi ndani ya mkoa wetu. Lakini pamoja na hilo, naomba nikumbushe kwamba katika halmashauri yetu ya manispaa hapa umesikia habari ya wagonjwa ni wengi, shughuli ni nyingi, lakini tungetamani kuona jengo la OPD tunalipata katika manispaa hii, hasa hapa manispaa ya Iringa. Jengo la OPD ni muhimu sana, kazi kubwa. Na mimi nichukue fursa hii kusema mstahiki meya na mkurugenzi wake pamoja na DMO waliye naye hapa mjini, hawa jamaa pia wana siti yao. Kazi ni nzuri, ubora unaonekana, utayari, lakini changamoto hii Mheshimiwa Waziri unaiweza. Na wewe ndugu yangu mtu wa transformation, jambo dogo hili OPD. Sitaki kuchomekea habari ya gari, lakini pia gari walionayo hawana gari, wana chombo cha usafiri. Kwa hiyo ikitokea huko kuna gari inazubazuba hata wizarani, isukume tu ije hapa Iringa, na mimi ndugu yako nionekane nilifanya jambo. Lakini ile gari walionayo DMO na watu wake kwa maana ya kusimamia, bado tunayo changamoto. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru wewe, niwashukuru wataalamu wote wa afya, niwashukuru wananchi na viongozi wote mliotenga muda kwa jambo hili muhimu kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi mkubwa wa mpango kabambe wa madaktari bingwa kusogeza huduma katika hospitali zetu 184 nchi nzima, na leo ikiwa ni zamu ya mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa, viongozi hawa, watumishi hawa, baada ya bashirafu zilizotolewa na viongozi wote, Sasa wanasubiri kuisikia tamko la serikali kupitia kwenye kinywa chako, ni upi mwelekeo wa mpango na namna mpango utavyokuwa na makusudio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mpango huu. Kwa pamoja tupige makofi mengi sana kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili aje azungumze nasi.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia. Kuwa wa kwanza.